Yes, bwana, kama ambavyo nguri wa muziki wa Bongo Flava jana aliweza kufunguka na kusema kwamba gari lake aina ya Rolls Royce Cullinan Black Beige ambalo amekuwa akilitumia na hivyo leo hii atalitumia tena. Lakini kubwa kuliko ni kwamba decoration, namna ambavyo pameandaliwa Ramada Hotel Resort, moja kwa moja naweza nikasema tukio hilo linakwenda kuandika historia. Baadhi ya tiketi za bei ghali ikiwemo milioni 7 tayari zilikuwa sold out tokea muda mrefu, milioni 5 sold out pia, milioni 3 sold out. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo leo hii nguri wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mkewe Zuchu wanakwenda kufanya baraa kubwa na kuandika historia nyingine katika muziki wetu wa Bongo Flava. Wapo ambao wanamuita Diamond Platnumz the King of wanamuita King of Pop, lakini pia vile vile wapo ambao wale watani kwa maana ya upande wa pili wao wamekuwa wakimuita Asake wa Tandale. Lakini pia vile vile naweza nikasema hayo yote ni kuweza kutoa appreciation kwa nguri wa muziki wa Bongo Flava kwa yale yote ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Kwa hivyo naweza nikasema yeye na Zuchu si mara ya kwanza kuweza kutumia ndinga hilo la kifahari Rolls Royce. Kwa hivyo leo hii tena watatumia gari hilo kama ilivyo kawaida yao na watafanya mambo makubwa na baraa zito zaidi, hususan usiku wa leo tarehe 31 kuelekea tarehe 1. Lakini tumepata maneno mengi, lakini kila mmoja na wasaa wake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mahali pekee ambapo tutakuletea matukio yote ni hapa hapa ndani ya Matukio Online TV, kwa sababu umekuwa nasi tokea mwanzo wa mwaka 2022 mpaka leo hii. Basi tunafunga wote mwaka na tunakwenda kufungua wote mwaka. Kwa hivyo nguri wa muziki wa Bongo Flava atakapotua tutakuletea, lakini yeye jana alisema leo hii ataitumia gari hii. Kwa hivyo tuweze kusubiri ili tuweze kuona kila kitu ambacho kinasubiriwa pale Ramada ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi nitasogea. Je, wewe kama hautopata nafasi hiyo, basi amini kabisa kwamba hautokosa chochote kile, kwa sababu nitakuletea kila kitu ambacho kinaendelea Ramada Hoteli, ambapo nguri wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu wanakwenda kuandika historia yao. Nini maoni yako? Acha maoni yako sehemu ya comment section. Baki nasi, asante sana.